Naomba kabla sijatoa salamu za kamati nimpokee salamu za kiongozi wetu mkuu wa mhimili, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Tulia Akson. Anawasalimuni sana nyote mlioko hapa na anawapongezeni kwa maandalizi mazuri ya tukio la leo. Lakini pili, fanya kazi ya pili ya kutambulisha kamati. Pamoja na kwamba imetambulishwa, mimi kama kiongozi nina wajibu wa kuwatambulisha. Tunaye Mheshimiwa Eric James Shigongo, makamu mwenyekiti wa kamati yetu, asimame. Lakini pia tunao wajumbe wa kamati. Kwa sababu ya muda, nitaomba wasimame tu kwa mmoja wao, kwa sababu nipo hapa kwa niaba yao. Hii ni sehemu ya wawakilishi wa kamati yetu. Naomba mketi. Pia tunao secretariat wako pale, kina Felista na wengine. Mheshimiwa viongozi, pamoja na kupongeza kazi ambayo inafanywa hususan maandalizi ya shughuli hii ya leo, ambapo tumepokea taarifa kwamba zaidi ya wafanyabiashara au makampuni 3,000 wameshiriki. Pongeza dhati sana. Lakini pia tunapongeza kazi ambayo inaendelea kufanywa kwanza na wizara yetu katika kuboresha mazingira ya biashara nchini. Lakini tunapongeza zaidi msukumo, maono, uelekeo unaoonyeshwa na kiongozi wa nchi, Rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye tumeona kwa muda mfupi, sote ni mashahidi, uboreshaji wa biashara nchini umeongezeka. Tumeelezwa kutoka nchi ya 15 miaka miwili nyuma katika Afrika kwenye mataifa ya kufanya biashara tumeingia top 10. Tumeeleza ziara hizi fupi za kwenda Dubai, kwenda Oman na kadhalika zimeattract zaidi ya trilioni 18.5. Tumeelezwa uwekezaji umeongezeka maradufu zaidi. Hii ni kazi inayotokana na mwanadiplomasia namba moja kuamua kuset vision na kuamua kuisimamia. Kuset vision jambo la kwanza, lakini kuisimamia jambo muhimu sana. Kwa hiyo tunapongeza serikali kama bunge. Lakini pia pamoja na hiyo, tumie nafasi hii pia kueleza mambo kwa ufupi sana. Sisi sote ni mashahidi. Tunaishi na tumebarikiwa kuwa kwenye taifa tajiri lenye kila aina ya rasilimali. Tukianza kuangalia kwenye sekta ya utalii, hakuna nchi iliyobarikiwa vivutio vya asili vya utalii barani Afrika kama Tanzania. Duniani tunazidiwa na Brazil peke yake. Tulisema mwaka jana, Mheshimiwa Waziri, wakati huo waziri alikuwa ni Profesa Kitila. Ukija hata kwenye mifugo, tunayo mifugo ng'ombe zaidi ya milioni 33, na hivyo barani Afrika ni nchi ya pili. Tuna mbuzi zaidi ya milioni 7, tuna nguruwe zaidi ya milioni 4, tuna mayai zaidi ya bilioni 4. Yaani kwa ujumla tuna kila kitu kama taifa. Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani hapo nimezungumza mayai ya ndege, mayai ya kuku, mayai ya samaki, mayai mbalimbali yakikusanywa ya ardhini na nchi kavu. Mheshimiwa Katibu Mkuu na mawaziri, hiyo ni fursa nzuri sana kwa ajili tukiamua kutekeleza sera yetu ya uchumi wa viwanda. Kilimo chetu, ardhi inayofaa kwa kilimo ni zaidi ya 93%. Hizo zote ni fursa ambazo tunazo kama taifa. Hivyo tunaendelea kuwasihi wenzetu mlioko serikalini kuendelea kuweka mkazo na msisitizo, tukiamini kwamba kilimo peke yake na mifugo kwa sasa kinatoa 60% ya malighafi. Tukiziwekeza vizuri sekta hizi zinaweza kuwasaidia Watanzania wanaotegemea sekta hizi ambao ni 80%. Kwa kuna uhusiano wa moja kwa moja, Mheshimiwa Mwenyekiti au Mheshimiwa Katibu Mkuu. Maombi yetu ni kwa sababu tunazo fursa kama tatu. Moja, tumeridhia mkataba mwaka jana wa African Continental Free Trade Area ambapo tunaruhusiwa kwenda kuuza bidhaa kwenye ukanda wote huu wa Afrika. Tunalo soko la SADC, tunalo soko la Afrika Mashariki na Kongo imejiunga kwetu. Zote hizi ni fursa kwetu kama Tanzania. Sasa sikueleza kwenye madini, sikueleza kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo maombi yetu ni mambo mengi. Moja, kasi ya utekelezaji wa blueprint iongezeke zaidi Ili kero mbalimbali za wafanyabiashara ziweze kutafutiwa ufumbuzi. Watu wa nje wanaipenda Tanzania, wafanyabiashara wetu wanapenda kuwekeza hapa, na tunaridhika na kasi iliyopo, lakini iongezeke zaidi ili influx ya watu iongezeke zaidi katika kuwekeza kwenye nchi yetu. Pili, kutazama sera zetu mbalimbali ambazo zimepitwa na wakati. Sisi kama wabunge ambao tunawakilisha wananchi tunaamini tukifanyiwa kazi sera mbalimbali zilizopitwa na wakati inaweza kuwasaidia watu kuongeza kasi zaidi kwa ajili ya utekelezaji. Tatu, wimbo wetu mkubwa wa miaka yote, tunatamani kuona na kushuhudia mradi wa Liganga na Mchuchuma ukianza kutekelezwa. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri na kiongozi wetu mtendaji mkuu, Liganga na Mchuchuma viko katika mkoa wa Njombe. Hapa kuna makaa ya mawe deposit ya tani zaidi ya milioni 428. 60 kilomita mbele kuna mlima mkubwa wa chuma, ndani yake una vanadium, una titanium, una chuma, una kila kitu mle ndani. Haya makaa ya mawe yakiyeyushwa vizuri yanaweza kuzalisha megawati 600 na 250 itaingia kwenye gridi ya taifa, 350 inaingia kwenye kuyeyusha chuma. Na moja ya bidhaa ambayo imekosti hela nyingi za Watanzania ni kununua chuma, kuagiza kutoka nje. Tunaiomba, tunaishauri serikali, sisi kama kamati na sehemu ya wabunge, hili jambo lianze kutazamwa kwa kasi zaidi liweze kutekelezwa. Lakini pia ushauri mwingine wa kawaida kama kuboresha bandari yetu ili watu waweze kuvutiwa kuleta bidhaa zao zaidi kupitia kwenye bandari yetu ya Tanzania. Mwisho lakini namba 5, sisi kama moja ya wasemaji wafanyabiashara tumesikia kauli ya kiongozi wetu, tunajua dhamira ya kiongozi wetu, tunatambua maono ya kiongozi wetu. Aliwahi kusema akiwa Kagera, madeni ya nyuma mlikuwa wapi wakati wanalimbikiza? Acheni, anzeni hapa kwenda mbele. Tunatamani kuona wanaohusika wakiweka sera, wakiweka mikakati ya kuanza kutekeleza agizo hilo lililotolewa na kiongozi wetu kwa ajili ya kutokuendelea kuwabuguzi wafanyabiashara wanaodaiwa miaka 20 nyuma na 15 nyuma, kwa sababu tunaamini kwa kufanya hivyo inaweza kuwatoa hata mambo ya rushwa.